Hatukuwa na haraka, hatukuwa na shida naye, lakini yule Mungu tunayembeba akakutana naye. Sasa wewe ukiwa ndani ya Mungu, ndio nataka nikupatie ujanja hapa, usisumbuane na hawa watu. Ukiona huyu mtu anazungumza, hata kama ni dada yako, ukiona ako hivyo, hata kama ni ndugu yako, ukiona hizi ishara nimekuambia, basi ujue huyo mtu tayari ameshikwa na hii roho ya wakati huu. Biblia inasema kwamba hawana shukurani, hata umfanyie vipi, hawana shukurani. Haleluya! Na hiyo roho ndio ilikuwa na Labani wakati Yakobo alikuwa anaenda kuchunga. Yakobo hakuwa na shukurani. Nini? Yule Labani hakuwa na shukurani, anafanya kazi lakini hana shukurani, hakuna shukurani. Kama angekuwa na shukurani, hangemtesa hizo miaka zote. Ukihesabu zile miaka ambazo amekaa pale, alimchelewesha miaka 20. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa hivyo nazungumza nini? Maroho ya wakati huu, roho ambayo sasa ameenda akafika hata kwa watu wa Mungu. Lazima uelewe wakati huu ni wakati gani. Hivi sasa hii watu wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, haleluya, oh, Bwana asifiwe. Vile mimi wanaeleza nyinyi hapa kila siku kwamba saa hii si kitu rahisi na si mambo ya mchezo. Kama unamtafuta Mungu, tafuta Mungu kwa bidii. Haleluya! Maana kuna watu tayari. Paulo alikuwa anafundisha Timotheo kwamba lakini nataka lakini ufahamu neno hili, yaani kama alikuwa na mchanjaru Bwana sana, alikuwa anamwamsha kwamba uelewe wakati huu sasa, siku hizi za mwisho ni siku zilizo na hatari. Haleluya! Akishajua kama we mama nani umeokoka, atakuja na jina la Yesu na atakuja kupiga nini kifua, na kwa sababu wewe bado hujaingia ndani ya neno la Mungu, wewe hata atanena na lugha na hutajua ni lugha gani amenena nayo, kumbe tayari amekukamata. Lakini ukianza kumweleza mambo ya Mungu ya kweli, Mungu wa kweli hataki. Na ndio wakati huu ndio unaona mimi wanaeleza watu wako kwa barabara sasa. Hai, nimesikia mwingine anatabiri mpaka naona mchawi. Mimi naulizaga nini? Mimi sikatai kwamba kuna wachawi, wachawi wapo, lakini mchawi mkubwa ni wewe, maanake hutaki neno la Mungu. Haleluya! Ukitaka kuweza mchawi, yaradi kaa kwa neno. Mchawi atakuruga, atatoa dhabihu zake, na ikifanyika kitu kikosa kufanyika, atakuja: "Bwana, nipeleke mahali ulifika." Utapeleka wapi? Mimi niko na Yesu peke yake. Ah, hapana. Ah, ah. Usitudanganye. Kwa nini? Ah, kwa nini urogeki? Watakuja watakuuliza, kwa nini urogeki? Mimi niko na Yesu peke yake. Hapana. Bwana sio sana. Watakuja kukueleza wao wenyewe kwamba wamekuroga na wameshindwa. Lakini kama utakuwa mtu regerege, watakuroga na uchawi wao utafanya kazi. Maana kwa sababu gani utafanya kazi? Kwa sababu wewe ni ukoo, huwezi kwenda kurogwa na mtu ambaye atakuroga. Mtu wa nyumbani ndio atakuroga. Ya.